Sharudi shule?
Shikamoo bibi.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za shule huko?
Salama. Bibi, leo kuna mwalimu amekuja, anaonekana ni mkali.
Oh. Wewe ulimjuaje kama mkali?
Kwa sura yake na maneno yake anaonekana tu kama mkali.
Ina maana ushaanza nidhamu ya kuwaogopa watu waliokuwa wageni eti wakali, si ndio?
Hapana bibi, ila kwa maneno yake mimi namuogopa.
Kwani wewe upumbavu huo unauanzia lini? Kwa sababu nishakwambia tayari, hapana kumuogopa mtu yoyote, si ndio?
Ndio.
Ehe, kinachosababisha wewe mpaka kufika tuogopa kuogopa nini?
Anapoongea tu maneno yake makali.
Sasa nisikilize, acha ujinga. Nimekwambia hakuna kumuogopa mtu aina yoyote, sawa?
Sawa.
Sasa rudia tena kuniletea mashtaka eti na kuna mtu kule namuogopa mkali, na kuzibwa kibao, mpumbavu. Sasa rudia tena kuogopa mtu. Hebu nenda kanywe chai.
Haya.
Hata hiyo bagi yako mbona liacha? Nenda tena. Jamaa yangu, nilikuwa nakuja nyumbani kwako mimi.
Kuna nini mshirika?
Ha? Yule mjukuu wangu kuna mwalimu shuleni kaja mpya. Huyo mwalimu siku hadi siku ananiletea malalamiko mjukuu wangu. Imefika kiwango leo inaniuma, nikaona hapana. Ngoja kwanza nimfuate mshirika wangu, mshirika mwenzangu anichangie mawazo.
Wewe binafsi ulikuwa unataka umfanye nini huyo mwalimu?
Mimi lengo langu kubwa nilitaka nimshikishe adabu. Anapovamia katika miji ya watu, hajue mji wa watu. Chanielewa sijui. Yeye sio anatoka huko tu anavamia hapa, alafu analeta vitendo vya kwao. Hilo swala nilikuwa silitaki. Nilitaka nimshikishe adabu apate kumkoma mjukuu wangu.
Hapo utakuwa umefanya vizuri kweli. Utakapomshikisha yeye adabu na wengine watakuwa wamejifunza kwa kupitia yeye. Mimi hapo nakuunga mkono, utakuwa umefanya vizuri. Na kingine mshirika, mimi nilikuwa na jambo langu linaniumiza.
Lipi tena?
Jambo hilo, ile habari ya mimi kumtoa mume wangu, hilo inaniuma na inanitetemesha kweli. Mume wangu yupo tu, maisha ni magumu kama hivi. Je, nikija kumtoa nitaishije na mtoto?
Nisikilize. Swala hilo mimi sikupi ushauri wa aina yoyote, kwa sababu hata mimi huyo mumeo namtaka. Umeelewa sijui? Hata mimi mumeo namtaka. Hebu fikiria. Leo mimi nakaa na mjukuu wangu, nilikuwa na watoto wangu mimi. Wako wapi? Na mliponiambia kuwatoa, niliwatoa na mkashangilia nyama vizuri sana. Ulifikiriaje leo haikuniuma? Iliniuma roho.
Mimi nilijua nimekuja kwako mama, utanipa hata ushauri kwamba labda utanitafutia njia nimchukue nimtoroshe ili nipate kuendelea kuishi naye. Kumbe nawe unaniambia vile vile tu kama jinsi walivyoongea wakuu.
Ushauri mwingine tofautisha na huu, nitakupa ushauri. Lakini kwa hili na mimi huyo mumeo namtaka. Kwa kila mla vya wenziwe na vyake viliwe. Mzunguko mama ushafika kwako. Unategemea nani atoe? Eh? Sasa kuanzia sasa hivi usiku wa kesho tunamtaka mumeo utuletee na usiniletee upuuzi.
Ah, mambo mengine mbona magumu? Nitaweza kweli mimi?
Ngoja nikutoe usimwage. Haya, maji yashakuwa tayari haya. Kachukua nguo zako za shule je kufua.
Ehe, bibi nishakumbuka.
Nini tena?
Yule mwalimu ameshaanza kunikwaza.
Akukwaza nini?
Nilikuwa nacheza, kwenye kucheza akachukua fagio kwa wanafunzi wenzangu ananipa nifagie.
Sasa mjukuu wangu, mwalimu sana kufunza usafi.
Kwa uzuri wangu mie, nitanifikisha fagio nifagie.
Sawa mjukuu wangu, kwa uzuri mzuri kweli, lakini sasa mjukuu wangu, wewe mwanakufunza usafi nyumbani kwako, anataka kufagia na
Nafagia mwenyewe.
nyumbani kwako unafagia mwenyewe, ila shuleni tu ndio hutaki kufagia. Basi mjukuu wangu, kuanzia hii leo atakuwa akwambii tena huyo ufyagie uwanja, na kama akikwambia atafagia yeye mwenyewe. Unanielewa sijui eh?
Sawa bibi.
Sikonde mjukuu wangu, wewe ndio mjukuu wangu mwenyewe.
Haya.
Haya, kachukue nguo sasa ukafue. Yaani asitumwe ufyagie kufagia, asitumwe chochote. Oh. Haya.
Oh, karibu.
Habari za hapa?
Habari za hapa mzuri.
Ulivyoamka?
Namshukuru Mungu mimi.
Mkuu, mimi nimekuja. Ujio wa kuja hapa nataka nitoke katika chama cha ushirika.
We binti, hivi ulishawahi kusikia nani ametoka kwenye ushirika? Na unataka kutoka kwa sababu gani?
Mkuu, bado nampenda mume wangu na ninampenda, sitaki kumtoa kuwa sadaka.
Yaani unanichekesha sana wewe binti. Hivi hao wote walikuwa wanawatoa ndugu zao. Ulikuwa unajua hawapendi? Na kuna mtu ampendi ndugu yake? Eh? Hao wote walikuwa wanawatoa ndugu zao, walikuwa wanawapenda kama wewe unavyompenda mumeo. Lakini walidiriki kuwatoa. Na wao walivyokuwa wanakula nyama za wenzio, wao nao walikuwa wanawapenda pia. Sasa hautaweza kutoka kwenye ushirika kabisa. Huwezi kutoka.
Mkuu, nampenda mume wangu.
Hata kama unampenda mumeo, hiyo sisi haitusaidii chochote, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunawatoa ndugu zetu, tulikuwa tunawatoa wapendwa wetu. Wewe ulikuwa unakula tu, ulikuwa unafurahia. Leo hii unasema wewe unampenda mumewe. Sasa ngoja nikuoneshe kitu.
Mkuu, mkuu nataka mwanangu mkuu. Mkuu nisamehe. Mkuu nisamehe.
Unamtaka mwanao?
Mkuu namtaka mwanangu.
Unamtaka mwanao?
Mkuu namtaka mwanangu.
Sasa nisikilize. Una vitu viwili tu vya kuchagua. Umwache mwanao au tugee sadaka yetu tukugee mwanao. Sawa?
Vipi? Mke wangu. Mke wangu, unalia nini?
Mtoto mume wangu.
Mtoto amefanyaje? Mtoto amefanyaje?
Mtoto kapotea.
Mtoto anapotea vipi?
Mtoto kapotea mume wangu. Mtoto kanipotea.
Mke wangu, asubuhi unatoka hapa nyumbani ukiwa na mwanangu. Umembeba mgongoni. Sasa hivi unaniambia mwanangu amepotea. Amepotea katika mazingira gani? Na mtoto umetoka naye hapa asubuhi.
Mtoto kapotea mume wangu.
Sawa. Usinipande kichwani. Sawa? Usitake kunivuruga. Mwanangu umemwacha wapi? Nazungumza na wewe, mwanangu umemwacha wapi?
Mume wangu mtoto kanipotea.
Usitake kunivuruga akili yangu, sawa?
Usitaki kunivuruga akili yangu. Nakuomba ondoka katika nyumba yangu hii. Usirudi pasipo na mwanangu. Naongea tena. Ulipomwacha mwanangu ukamchukua umrudishie hapa mwanangu. Sikuhitaji katika nyumba yangu pasipo kuwa na mwanangu. Sawa? Mpuuzi wewe. Yaani mtoto umetoka naye mwenyewe hapa asubuhi niambia sasa amepotea. Wewe nirudishie mwanangu.
Nenda. Mwanangu.
Baba.
Naam.
Leo asubuhi mke wangu ameondoka nyumbani akiwa na mtoto.
Ndio.
Anarudi nyumbani analia na hana mtoto. Namuuliza unalia nini na mtoto yuko wapi? Yaani anabaki tu kulia, anashindwa kunipa jibu lolote. Mimi nilichoamua kumfukuza nyumbani na nimemwambia asirudi nyumbani kwangu pasipokuwa na mtoto wangu. Hilo ndio jambo lilotokea leo asubuhi mzee wangu.
Unajua mwanangu, hicho kitendo ulichokifanya unakiona kizuri? Mimi nilichokiona sio kizuri, kwa sababu naye ana uchungu kama wewe. Mtoto kakaa tumboni miezi 9. Kweli asilie, alafu jibu unamwambia natafuta mwanangu, kanitafute mwanangu kweli? Sasa basi, hicho kiona, nenda kamtafute. Mimi nitakuja hapo nyumbani kwenu.
Sasa mimi namtafutia wapi? Na nimeshamwambia nyumbani kwangu asiwepo tena mpaka mtoto wangu atakaporudi.
Nishakwambia nenda kamtafute, umrudishe nyumbani tuje kuyafanya mazungumzo.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Haya, nenda, nishakwambia. Hawa watoto wa siku hizi bwana, si wako vipi? Wanafanya majambo baadaye tena huko anakuja kukuambia baba kuna 1 2 3. Alichokifanya sio kitendo kizuri. Hicho anakuja anaharibu huko, alafu ananifuata mimi kuja kumtaka ushauri na katika sharibu. Alafu baadaye baba, si mwanangu mke wangu si nimfanyie hivi. Hicho alichokifanya sio kijambo zuri kabisa. Mimi sikupendezwa nalo hili jambo. Sasa nimemtuma akamtafute paka amlete hapa. Amlete hapa tuje kuwashughulisha ya majambo. Mimi kupotewa kwa mtoto afanya mchezo. Alafu anamfukuza vipi vipi? Hawa watoto hawa haya tu. Acha niende. Habari zako bwana?
Safi tu bwana. Kwema.
Kwema.
Habari za siku tele bwana.
Nipo.
Kuna habari gani?
Naelekea huko kwa mwanangu Shado. Kaniletea taarifa kuwa mwanawe amepotea.
Yaani kuna taarifa ya upotevu wa mtu hapa, halafu sisi kama wazee wa vijiji hatuna taarifa.
Ndio hivyo. Bizali umenikuta mimi ndio nakupa taarifa hiyo. Kama ulikuwa hujapata taarifa ndio hizo sasa. Taarifa ndio hizo.
Sasa umefanya utaratibu gani? Kwa sababu unatakiwa ukatoe taarifa kwenye ofisi za serikali ili waweze kukusaidia kumpata. Wenda wao wakafanya mchakato mkubwa wakampata.
Kwa kweli hilo sijalifanya. Kwanza niende huko nyumbani nikahakikishe je, karudi au hajarudi. Kama hajarudi basi ndio utaratibu nitaufanya.
Na siku nyingine mnatakiwa mtoe taarifa kwanza kwa wazee. Wenda wazee wakawa wanajua. Lakini inawezekana akawa hapa hapa. Alafu wewe tunapata tabu kutoka makamasi kumtafuta. Ila nikutakie safari njema yako kwa wewe mwanao kwenda kumtafuta.
Haya bwana.
Haya.
Safari njema.
Ila siku nyingine muwajue wazee.
Lizo.
Naam ndugu yangu.
Kuna jambo limenitokea leo.
Jambo gani hilo ndugu yangu?
Mke wangu nimemfukuza leo.
Asubuhi ameondoka nyumbani akiwa na mwanangu amembeba, lakini amerudi akiwa hana mtoto na analia. Nikamuuliza mtoto yuko wapi na nini kinachokuuliza? Ananijibu mtoto amepotea. Namuuliza amepotelea wapi? Anashindwa kunijibu, analia tu. Kwa hiyo mimi nikachukua uamuzi wa kumfukuza hapa nyumbani na nikamwambia usirudi hapa nyumbani kwangu pasipo mtoto wangu. Kwa hiyo shemeji yako hayupo humu ndani, nimeshamfukuza tayari.
Kwanza nianze pole ndugu yangu, ila ulichokifanya mimi mwenyewe sijakipenda kwa kusema kweli. Kwa nini tu umechukua uamuzi shemeji wa kumfukuza?
Lizo, unajua nimemuoji sana, nimemuuliza mtoto uko wapi na nini kinachokuuliza, ameshindwa kunijibu. Sasa nikaenda kwa mzee kule kumpa taarifa hizo hizo. Mzee naye ameniambia hivyo hivyo, nimekosea. Na hata hivyo mzee amenipa tena mtihani mwingine, ameniambia nimtafute mke wangu popote pale halipo, nimrudishe hapa nyumbani, na yeye baadaye atakuja ili kujadili swala na kujua mtoto yuko wapi.
Ndugu yangu, umechukua uamuzi mgumu sana. Hiyo si uamuzi wa kuchukua kumfukuza shemeji, mimi mwenyewe sijapenda, kwa sababu wewe hapo ulipo mdau hujui shemu upo wapi na hujui mtoto yupo wapi. Sasa uamuzi uliochukua ni mbaya sana, kwa sababu ungekaa naye chini, ungemuuliza mke wangu, ungekaa naye kitaratibu, mtoto huyo amepoteaje poteaje, ungepata jinsi ya kujua wewe kutambua amepoteaje, na ungepata uamuzi wa kwenda wapi, hatua kuchukua kwenda kwenye hatua za serikali, ngazi za serikali. Lakini hapo umemfukuza, hujui mtoto upo wapi, hujui shemeji upo wapi. Sema maamuzi aliyokuambia faza ni hayo ninayotaka nikwambie mimi. Hapa tufanye, tumtafute shemeji, tumuulize vizuri, maana pengine hata hivi yeye mwenyewe kapagawa vile vile kama ulivyopagawa wewe, naye kapagawa vile vile.
Basi sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Ngoja basi tutie viti ndani hapo ili tuondoke.
Sawa ndugu yangu. Ndio kubwa ndugu yangu.
Vunja vunja nazi vunja, vunja vunja nazi vunja, vunja vunja nazi vunja, aya vunja vunja nazi vunja.
Vunja, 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 Vunja. Mkuu, naona umetuita mwitu wa ghafla, kuna nini?
Kuna mtu anataka kutuvunjia heshima.
Sara anataka kutupanda kichwani. Anasema anataka kutoka kwenye chama chetu.
Kujitoa? Haiwezekani.
Na kwa sababu hataki kumtoa mumewe kama sadaka yetu.
Haiwezekani mkuu.
Sasa nilichomfanyia, nimemchukua mwanawe na nimemwambia achague mambo mawili tu, amlete mumewe ili amgomboe mwanawe, au kama hataki basi amwache mwanawe tumlambe.
Kumbe una yeye mkuu. Basi mimi mmewe alinifuata, nenda nikamsaidie kutafuta.
Walela.
Kwani mkuu, mtoto mwenyewe umemficha wapi?
Mkuu, kwani huyo mtoto mpaka tu sasa hivi unaye wewe?
Ah, Njenga, una macho? Njenga, hujakuwa. Angalia hapa.
Na amenona
kama kitumbua.
Safi.
Mele mele. Kama kitumbua.
Amenona.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja. Sasa sitaki kusikia kati yenu nyinyi yoyote yule anashoboka kumsaidia kumtafuta mtoto wake. Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Ehe. Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Haya.
Shadow. Shadow, Shadow. Shadow. Atakuwa ameenda wapi? Au hajarudi ile safari aliyokwenda kumtafuta mwanae. Mama mkwe. Mama mkwe. Mama mkwe. Mama mkwe. Atakuwa ametokea ameenda wapi? Au amekwenda kwa mwenyekiti? Basi ngoja kwanza niende.
Huo mlonge wenyewe hayo ya njano njano hayo usiachie hayo, maana mlonge wenyewe umekomaa huo.
Haya.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Ah, asante. Sasa hizi
hatujaziandika.
Bana anifurahisha. Karibu baba.
Ah, asante. Shikamoo mama.
Baba.
Samahani mamangu. Nilikuwa namtafuta mke wangu pamoja na mtoto wangu. Wamenipotea tangia asubuhi. Na hivyo nahangaika kuwatafuta na sijabahatika kuona. Hivi mlibahatika kuona katika haya mazingira?
Uliwaleta hapa mpaka uulize hivyo?
Suna. Nisikilize baba. Sisi hatujawaona kusema kweli. Sijamuona huyo mtoto wala huyo mwanamke. Sijamuona. Sasa jaribu kwanza kwenda kuulizia nyumba ya jirani hapo, inawezekana ukamkuta.
Sawa basi mama. Kama mtabahatika kuwaona katika mazingira ya hapa karibu, msisite kunijuza. Na hata kama mkuweza kunipata mimi, basi naweza mkatoa taarifa kwa mwenyekiti. Nahangaika sana kuitafuta familia yangu na sijabahatika kuiona.
Basi sawa baba, mimi nikiwaona nitakupa taarifa.
Ah, sawa mama, asante. Mimi naenda.
Haya, karibu baba. Nasema yamenkuta.
Anachekesha.
Mwachege akahangaike. Yeye anafikiri watu wajinga eh? Yeye mwenyewe watu wanaamu naye.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa
Mhm.
na katika ujaji wetu tumekuja kutoa taarifa kuwa tumepotelewa na mtoto.
Mm. Mm.
Yaani nimepotelewa na mwanangu, na katika upoteaji amepotea leo asubuhi akitoka na mama yake nyumbani, na baadaye mama yake alirudi mwenyewe akiwa anasema mtoto amepotea, namuuliza amepotelea wapi na amepotea kwenye mazingira gani, ameshindwa kunipa mrejesho wa aina yoyote.
Mm.
Nimehangaika kumtafuta mitaani huko kila sehemu nikipita kuulizia, lakini sijapata mrejesho wote wa kujua mtoto wangu yuko wapi. Kwa hiyo tumekuja kwenye ofisi za serikali kuja kutoa taarifa kuwa nimepotelewa na mtoto wangu.
Sawa, nimesikia. Mimi kama mwenyekiti, kwanza poleni sana na tatizo,
Asante sana.
Asante.
ila ninachokiomba, ili swala ni kubwa, mimi sina uwezo nalo. Ninachokiomba mimi muende polisi, ila tuendelee kumtafuta. Swala zito sana kwa kwangu mimi, kwa mwenyekiti, ile swala inabidi twende muende, yani nyinyi polisi, ila tutashirikiana, tupo pamoja.
Sawa, ndio maana hatukutaka kupupuja. Ili tupate kwa umakini, ili tuje kufika kwako tuupe njia. Mizali umetupa njia, ili kwanza tunatoa shukrani.
Sawa sawa.
Na mwenyekiti, labda hakuna utaratibu wa aina yoyote labda kutoka nani karatasi ya kufika nayo pale polisi labda kupokelewa kuwa tumefika katika uongozi wa serikali, yani uongozi wa chini.
Hamna changamoto lolote, kwa sababu hili tatizo ni kubwa zaidi ya kwangu mimi. Kule polisi ndio kila kitu kitapatikana kule, karatasi, arabi, nini mtapata kule polisi. Nyie nendeni tu, msiofu wala nini, ila mimi nipo pamoja na nyinyi,
Ni kweli sisi tungekuwa sisi tungelifungua hili. Mizali tumekuja hapa tumelipata ile jambo, twende, ina shida.
ila tusiache kumtafuta na msizembee jamani, polisi lazima leo leo mkitoka hapa mnaelekea polisi.
Basi sawa mwenyekiti, tunashukuru kwa mwongozo uliotupa. Sisi tutafika kituoni, lakini huku tukiendelea kumtafuta kijana wangu. Litakalojiri, akipatikanika nitakupa taarifa, kama atakuwa bado hajapatikanika pia nitakupa taarifa.
Haya, poleni sana jamani.
Shukrani. Basi sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi mzee.
Salama tu.
Shikamoo.
Marhaba za kutokako.
Huko nitokako si kwema. Nimepotelewa na mwanangu mzee wangu. Kwa hiyo nilikuwa katika harakati za kumtafuta. Ni kadogodogo tu hivi. Sijui ulibahatika kumuona katika mazingira ya hapa.
Kwa hiyo umeambiwa huko kote huyo mtoto yupo kwangu.
Hapana mzee wangu. Isipokuwa katika harakati tu za kumtafuta nilipita huku na kule, maana nimezunguka kwenye kijiji chote sijabahatika kumuona, ila tu ndio naendelea kumtafuta. Labda katika mazingira hapo ulimuona kapita au ulimuona kama anacheza mazingira ya hapa mzee wangu.
Sasa kama unaniulizia mimi mwana wewe, mimi ushawahi kunipa taarifa yoyote?
Hapana, ila taarifa tulishazipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji na akatupa karatasi na tukawa tunaendelea kumtafuta huku na kule, ili mradi kama itakuwa changamoto nyingine yoyote twende kwenye ngazi za juu.
Basi usipate tabu, kwa sababu taarifa tayari umeshaipeleka kwa mwenyekiti. Huyo mwenyekiti ndio akwenda kumuuliza. Ukinitafuta huko umenikosa, nenda kwa mwenyekiti ukamuulize. Maana sisi wazee wa kijiji hichi hatufai kabisa. Taarifa zenu zote nyinyi mnazipeleka kwa mwenyekiti. Kwa si hapa wazee tena taarifa hatuna na wala mtujali kabisa eh?
Hapana mzee wangu, sio kwa kwamba nimetoa taarifa kwa mwenyekiti labda nyewe wazee wa kijiji tumewadharau. Hapana, Ila kule ni ndo sehemu ya kwanza ya usalama wa kijiji, na ndio maana nikapeleka taarifa. Kwa hiyo mzee wangu, kwa hilo naomba nisamehe, na kwa taarifa hizi ninazokugea, basi hata kama utamuona katika mazingira haya anapita, basi usisite kunijulisha ama kupeleka taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji.
Basi usipate shida. Wewe ukimkosa nenda kwa huyo mwenyekiti. Kamuulize tu, mimi nimetafuta kwa nimemkosa mwenyekiti, hata kusaidia. Sasa unakuja kuniuliza mimi hapa, mimi nitakusaidia nini? Mimi sijamuona.
Basi sawa mzee wangu, acha mimi niendelee kumtafuta kwenye mitaa mingine huko. Kama utabahatika kumuona basi usisite kunijulisha mzee wangu.
Ah, sawa, nenda. Na bado. Yaani taarifa mnapeleka kwa mwenyekiti. Sisi wazee wa hapa mnatuona pumbavu kabisa eh? Sasa bado mtahangaika sana. Jinga wa akili.
Samani binti, kuna mzee mmoja anaitwa Ndembo alikuwa anakaa pale juu pale. Ila nimeambiwa amehama, amehamia bondeni huku. Sijui unapafahamu sijui.
Ndiyo napafahamu, twende nikupeleke.
Asante sana, nitashukuru kwa unanipeleka.
Ndugu yangu vipi? Mbona umenikimbia?
Ah, mimi ndugu yangu sijakukimbia kusema kweli. Sema nikaona ile kufuatana moja kwa moja wote. Nikaona jao. Nikaona bora wewe ulivyopita vile, mimi nikaamua nipite hivi. Unaona? Maana kufuatana msururu moja kwa moja wote. Kaona labda pengine kalishemu pengine kapitia hivi.
Tumetoka wote nyumbani. Wewe ukiwa nyuma, mimi nikiwa mbele. Nafika kati nageuka, haupo nyuma yangu. Nimekutafuta sijakuona. Tena nikawa na msaada kutafuta watu watatu. Mwanangu, mke wangu pamoja na wewe.
Ndio hivyo mwanangu, mimi nipo pamoja na wewe tena. Shemeji yangu mwenyewe ananipikia ugali nyumbani tena nikukimbia wewe mwanangu. Vipi? Umefanikiwa kumkuta shemeji?
Da, mwanangu bado changamoto tu. Sijamuona mke wangu wala mtoto wangu mpaka dakika hii. Na bado unaendelea kuwatafuta. Hata sijui nifanye nini ndugu yangu.
Sasa mimi nikushauri kitu mwanangu.
Ndio.
Hapo unatakiwa mdao ukitoka hapa uende kwa mganga.
Ndio.
Ila mimi nakusaidia, wewe uende kwa mganga, mimi naenda hivi naendelea kumtafuta shemeji ndugu yangu.
Bah, mwanangu, umenisaidia jambo zuri sana. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kufikiria hata kidogo kwenda kwa mtaalamu. Kwa ufunguo ulionipa, na hakika nitatambua mwanangu yuko wapi.
Mimi nakushauri hilo tu mwanangu. Sasa ngoja mimi niendelee kumtafuta shemeji.
Basi sawa ndugu yangu, tuwe pamoja. Maana si unajua tena nishachanganyikiwa ndugu yako.
Ah, sawa ndugu.
Baba,
Na
kuna wazo nimelipata.
kama lipi?
Mimi nimeona kwenda kwa mwenyekiti tu haitotusaidia.
Ndio.
Inabidi twende kwa mganga tukamwangalie, tukajue mtoto yuko wapi na yupo kwenye mazingira gani.
Ni kweli mwana. Hata mimi hilo wazo umenipita moyoni mwangu. Neno ni sahihi kabisa. Umeniwahi hapa.
Basi inabidi tufanye hivyo. Lakini sasa sijajua mtaalamu gani hapa kijijini ambaye anaweza akaifanya hii kazi.
Aha. Hilo usiwaze. Hichi kijiji cha pili hapa kuna mtaalamu. Nafikiri twende kwa huyo kijana.
Sawa baba, mimi nakusikiliza wewe, maana mimi tena hapa sina namna.
Basi sawa, ngoja nifunge mlango tuondoke.
Ah, sawa.
Kitabu, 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 kitabu,
Natoja mayo tobalile limayo likaga nzuki mabele hanyango, nzuki mabele hanyango, nzuki mabele hanyango. Karibu sana mzee Damchanga kwa mzee Shilinde.
Asante, nimekaribia. Shilinde, mimi na matatizo kidogo. Huyu mwanangu amepotelewa na mwanawe. Kwa hiyo ndio maana nimekuja Bwana Shilinde kutokana tunaelewana muda mrefu sana na kujua. Akasema ngoja nikupeleke Bwana Shilinde, tutayajua jinsi gani ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio hilo nililokujia.
Kama alivyokuambia mzee hapa. Nimepotelewa na mwanangu tangia asubuhi na sifahamu mpaka dakika hii mwanangu yupo katika mazingira gani na yupo katika hali gani na anakula nini, sijajua mpaka dakika hii mtaalamu. Yaani nimehangaika sana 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 kumtafuta mwanangu, lakini sikufanikisha kumuona. Na kuomba msaada wako mtaalamu.
Sawa sawa. Najua mzee Damchanga, wewe mimi unaniamini kwa miaka mingi.
Ni sana kabisa.
Na unajua kazi zangu mimi huwa sikosei.
Ni kweli.
Sawa.
Sawa.
Mimi nitakuangalizia.
Haya.
Halafu nitawapa majibu. Mzee Damchanga.
Naam.
Mjukuu wako yuko katika kijiji chako.
Ndio.
Kuna mzee kamficha katika nyumba yake.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikawapa ruksa mkarudi nyumbani, mimi nitakuja kumtoa huyo mtoto huko huko aliko kama mtanipa ridhaa. Sawa mzee Damchanga?
Baba.
Naam.
Huyo mzee ana nia gani na mwanangu? Na kwa nini amshikilia kwa mimi nahangaika kumtafuta mwanangu?
Usijali kijana wangu. Umesikia kijana wangu? Mwanao yuko katika mzee mmoja kamficha katika kijiji chenu. Kwa hiyo inatakiwa mrudi nyumbani, mimi nitakuja kumtoa huko. Sawa? Haya mambo ni madogo. Dunia ni kubwa na mambo yake ni mengi. Dunia ni watu na watu ndo sisi. Sawa kijana wangu?
Sawa, nimekuelewa mtaalamu.
Mimi niko bega bega na wewe, nitakusaidia. Umeshafika kwa mganga Shilinde, hapa ndo kwangu kuna msaada mwingi. Mimi najua kutengeneza, sijui kukosea. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mtaalamu. Sisi tunaenda mtaalamu.
Nyie mnaruhusiwa kwenda, mimi nitakuja kuwasaidia.
Sawa mtaalamu.
Haya bwana, sisi tunakwenda.
Karibu sana mzee Damchanga.
Hamna tabu.
Karibu sana.
Tumekaribia.
Karibu sana.
Haya, tumekaribia bwana.
Kitabu, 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 oh, kitabu, kitabu, kurasa kitabu. Kitabu, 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 oh, kitabu, kitabu, kurasa kitabu.
Ndembo ni mbali sana, maana tunazunguka tu hatujafika.
Sio mbali, ni hapa tu. Naona umechoka kubeba, leti nisaidie. Haya, tangulia.
Odi. Damchanga. Damchanga. Hawapo.
Naam. Ndembo.
Kumbe ulikuwa msalani huko?
Nilikuwa najisaidia.
Haya, habari za siku nyingi bwana.
Njema.
Nipe habari zako. Maendeleo yako yanaendeleaje mpaka sasa kuhusiana na mjukuu na mkamwanao?
Mkamwana kwa kweli tumemuona. Kasoro yule mtoto tu ndo hatujampata.
Sasa umechukua hatua gani? Kwa sababu mjukuu bado hujamuona na mkamwanao umeshamuona. Mpaka sasa umechukua hatua gani?
Hatua niliyochukua, tumeenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ametupa barua twende kwa kituoni.
Sawa. Lakini wewe mwenyewe unavyoona hilo karatasi itakusaidia kweli? Kwa sababu mwenyekiti amekupa karatasi tu. Halafu na mazingira yenyewe unayajua wewe mwenyewe yalivyokuwa. Hivi karatasi itakusaidia?
Kwa barua tu peke yake haitanisaidia. Ila nilipokwenda nimetumia kwenda kwa mtaalamu. Mtaalamu ameniambia huyo mtoto yuko hapa hapa kijijini, ila kuna mzee amemshikilia.
Kwa mtaalamu ndo amekwambia huyo kijana yupo hapa hapa. Sasa labda mtaalamu yeye anakusaidia vipi sasa? Kwa sababu mtaalamu kashakwambia huyo mtoto yuko hapa hapa. Yeye anakusaidia vipi?
Lakini ameniambia atakuja kumtoa hapa.
Kwa hiyo atakuja hapa. Aha. Basi vizuri. Mimi nikutakie kazi njema. Kwa sababu hilo ulilolichukua pia ni jambo nalo zuri. Sawa?
Sawa.
Sasa mimi kwa sababu huu muda ni muda wa kupalilia palilia mikorosho tena. Sisi wakulima wa korosho bwana, lazima tukapalilia palilia mikorosho. Lakini nikaona ngoja nipitie kwa ndugu yangu, kwa jirani yangu hapa. Nije kujua taarifa na mwenendo wa jambo lililomkuta. Kwa sababu wewe ndugu yangu ujue, alafu ile jambo kubwa. Jambo kubwa ili ujue.
Sawa, nashukuru kwa hilo kuja kuniona. Asante sana.
Asante. Basi sawa, mimi acha nikapalilie mikorosho yangu bwana.
Haya bwana.
Na wewe mganga akija basi tutafahamishana kinachoendelea.
Haina shida, nitakujuza.
Sawa, haya.
Kitabu kurasa kitabu.
We mkaka, kwani ukuweka ndembo unapajua?
Kwani wewe? Sasa unaenda wapi?
Mfuko wa nani?
Kuna mjinga mjinga fulani tu huko akanichanganya nimepita naye.
Wewe usijifunze wizi. Umeelewa?
Bibi, lakini usimniambia nisiogope watu.
Sawa mjukuu wangu, lakini kupita naye ndio uchukue mfuko wake. Hebu tuone. Haya, muna manjenga humu, mapeni sijui.
Bibi, lakini peni yumo naenda nao shule.
Nachanua nachania nywele.
Eh.
Mimi sijakufunza kunyang'anya mifuko. Nimekufunza mtu akikuchokoza, yani umfumue kikweli kweli na sio ngumi.
Ndio nilichokufunza mimi ili akuheshimu. Sasa ushaunyang'anya mfuko wako muondoka nao. Anafikiri atakuogopa. Na manjenga kama hayo unapata nini? Usirudie tena.
Bibi, ondoa hofu.
Sawa, lakini usirudie tena kuchukua chukua vitu vya watu kama hivi. Ushanielewa eh? Na naye mtu atakuwa akuogopi.
Sawa bibi.
Haya, twende.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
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 Safi kabisa. Kama kawaida yetu, Sara anataka kutuchangana na jambo linazidi kuwa gumu. Shado na baba yake wamekwenda kwa mganga ili waje kumtoa mtoto aliyokuwa naye mimi kama sadaka yetu.
Hilo swala haliwezekani. Tena haliwezekani.
Ndio maana nikakuiteni hapa. Na ili jukumu nakupa Njenga.
Sawa.
Nataka ukamalizane naye kabla alijafanyika tukio lolote la kumuona mtoto huyu. Sawa?
Sawa, nimesikia mkuu.
Mkuu, kwani na huyu naye nani?
Suna, kikundi chetu kinazidi kukua. Huyo naye ni mshirika wetu. Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Vunja vunja nazi vunja.
Vunja.
Kitabu kurasa kitabu.
Mjomba, karibu sana bana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Makazi yangu kwa sasa nimeamua nije kuishi hapa kwa sababu kule siku nyingi sana nimeondoka, na ndio maana najua umepata tabu sana kunitafuta wapi niliko, lakini kwa sasa nipo hapa.
Wewe hapa unapoishi kwa sasa?
Kwa sasa naishi hapa.
Sasa mjomba, haya mazingira mimi nimepita haya. Napita hapa hapa kuna katoto kadogo kadogo hivi. Nasema kwako anapajua. Tena nikupeleke, nimekutana naye nimepita hapa.
Kama msichana mdogo mdogo huyo namfahamu vizuri, na kuna muda nilitoka hapa nikamuona ameongozana na mtu, lakini nafikiri ndio wewe, sikukufahamu. Kwa hiyo huyo msichana mdogo namjua vizuri, huyo anaitwa Suna. Huyu mtoto ana tabia mbaya sana katika hichi kijiji.
Basi mjomba amenizurulisha sana. Hata hivyo mfuko wangu wa nguo kuna kila kitu, sio nguo tu. Ameniibia.
Ina maana amekuibia wewe?
Nichukulia mfuko wangu ndio kuna kila kitu changu.
Ina maana huyu Suna ameamua kunifanyia udhaifu mpaka mimi. Mimi huyu mtoto namjua vizuri sana. Anaishi na bibi yake. Lakini kwa mazingira anayoishi, bibi yake anampa ufalme kabla hajafikia kwenye ufalme. Kwa anamfundisha tabia mbaya sana. Na ndio maana anafikia kufanya jambo kama ile alilofanya. Lakini mimi namfahamu vizuri mpaka kwa bibi yake. Kila kitu mjomba kitakuwa sawa. Kwa sababu mimi nitafika kwa bibi yake na nitamueleza kila kitu. Na naamini wazi Kila kitu kitakuwa sawa. Mfuko wako utaupata mjomba.
Sana tabu.
Sasa huyu mtoto amefikia kutaka kupanda kichwani mpaka mimi. Yaani ananipanda kichwani mpaka mimi. Au mjomba hujamwambia kwamba unakuja kwa Ndembo?
Nimemwambia hivyo hivyo, nasema napajua hadi kwake.
Basi mjomba, nikwambie hilo jambo limeisha. Niachie mimi. Mimi namjua vizuri sana huyo mtoto. Na nitafika kwa bibi yake, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nataka
Basi sawa. Kama kuna jambo lingine mjomba umekuja nalo labda, au umeamua tu kuja kutembea kwa mjomba wako.
Ndio kutembea tu mjomba. Kitambo sana.
Basi karibu sana mjomba.
Nimekaribia.
Oh, Damchanga.
Naam, naam, naam.
Za saa hizi?
Ah, safi.
Upo?
Nipo.
Mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo lakini naona hapa njiani tutoke sababu si unajua tena njia zao.
Haya, tunatukae wapi sasa?
Sogea hapa pembeni. Magani.
Unajua ukisema Magalani, hapana, mimi naitwa Damu Changa.
Sikilize. Mwenzio nilishasahau kama wewe umebadilisha jina. Utanisamee kwa hilo. Ehe, mzee Damchanga.
Naam.
Utawaweza watoto wadogo wenyewe au kutaka jina tu?
Kwa nini siwaweze?
Haya haya, tuachane nayo. Mwenzangu nasikia umepata na matatizo.
Kweli kabisa.
Pole.
Sio poa.
Manake niliposikia mimi Damchanga kapotelewa na mjukue, kwa kusema kweli na usiri niuma vibaya.
Basi ndivyo ilivyo.
Je, mpaka tu sasa hivi mshawahi kumuona?
Hapana. Hapa nipo nimechanganyikiwa. Nimemtafuta paka pa kutosha, hapa sijamuona.
Kwa kusikia kwa utaratibu pengineyo kwenda kwa mganga, mliweza kwenda?
Ni kweli nilienda kwa mganga. Nilipokwenda mganga akasema sawa, mimi nimekupokea, niache mimi nitakuja. Basi yeye nitakuja ndio nitakuja moja kwa moja.
Toka lini alipokuambia hivyo anakuja kumtoa mtoto mpaka hii leo ni siku ya ngapi?
Hadi yake alisema atakuja kumtoa nyumbani.
Ehe, kwa kumsikia anaumwa, kasafiri au?
Kwa kweli kila nikimpigia simu hapatikani. Simuelewi.
Huo mtihani jamaa yangu. Tena mtihani mkubwa tu.
Kweli.
Haya sasa.
Kweli.
Haya tumwachie mwenyewe Mungu.
Hivyo.
Mungu mwenyewe ndio mpangaji.
Mungu mpangaji.
Ehe. Lakini sasa kuna lingine. Damchanga, nilikwambia uje kunioa mimi wewe. Toka nilipokuambia mpaka sasa hivi hujanipa jibu lolote. Unafikiriaje? Kama ungekuja kunioa tungekuwa wawili tunapeana ushauri. Sasa sisi tungepata majibu japokuwa ushauri wa aina yoyote tufanyeje ili mtoto wetu tumpate.
Njenga. Hivi watu mtaani watanifikiria vipi? Hivi leo yule rafiki yangu amefariki, alafu nije kukufikia nije kukuoa kweli watu watanielewa vipi? Sasa niomba mimi nimemuua mimi.
Damchanga, watoto wa baba mmoja mama mmoja na wanarudia ulekwe zamani, itakuwa wewe rafiki?
Japokuwa ndio hayo ulekwe. Mimi hilo kwanza hata aliniji kabisa hilo. Jamii itanifikiriaje?
Sikiliza, wewe umeona nusu kilo ya unga ukigawanya mara mbili, robo wewe robo mimi, leo inauma kwa sababu ulafi umekutawala.
Sio ulafi, sio sababu ya kula. Hilo Njenga achana nalo. Mimi hapa nilipo nishapagawa. Hayo unayozungumza mimi natupia mgongoni tu. Niache. Mimi mjukuu wangu kashapotea. Kwa hiyo kama unaniambia habari hizo si kula si kufanyaje, mimi niache. Mimi
Usiondoke kwanza Damchanga. Nisikilize.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa sikuhitaji vile vile. Achana na hayo. Nilikuwa nakutania. Shanielewa sijui. Ila mimi naondoka. Kama nimebahatika Mwenyezi Mungu akatoa ishani yake kaonekana, basi nitakupigia simu nikupe ripoti. Ushanielewa sijui?
Hilo zungumza ndio ilikuwa neno zuri, lakini haya mengine tena hakuwa anatupia ngongoni tu.
Jaji wa kwako
Kitabu, kitabu.
alichokifanya mjukuo, amefanya kitu kibaya sana. Kaonana na mpwangu, akamuuliza kwa Ndembo nakujua? Akasema anakujua. Alichokifanya akamtembeza kijiji kizima hichi, kila sehemu, alafu akamwacha njiani pangala, yeye akaondoka. Alafu alichokifanya akamuibia na ule mfuko wake akaondoka na wewe.
Ina maana ule mfuko alikuja nao nyumbani ni wa mpwao.
Huo mfuko wa mpwangu. Na yeye ndo aliyomtembeza hapa kijiji kizima hichi, kamhangaisha huku na kule. Lakini haya yote Njenga wewe ndio unayatafuta. Unampa ujasiri mtoto wakati bado hajafikia kuwa na ujasiri wa kiasi hicho. Kila siku wewe unampa ufalme wakati hajafikia kuwa na ufalme. Madhara yake leo ndio unaanza kuyaona.
Mkuu, usinilaumu mimi. Wewe mwenyewe ndio uliosema kusema huyu mjukuu anatufaa na huyu mjukuu yupo shapu. Mikoba yako Njenga mkabidhi huyu, tutafanya naye kazi vizuri, kwa sababu sisi wenyewe umri unaenda. Hasa unataka mimi nikugomee?
Sawa, mimi nilikwambia hivi, lakini wewe unazidi kumpa ujasiri na kumwambia asiogope watu. Hivyo unapomwambia asiogope watu, si akina nani? Sisi pia ni watu. Atakuja kutupanda kichwani afu tupate matatizo makubwa kupitia kauli ya kwako wewe. Itakuwa umfundishe kazi, sio umwambie asiogope watu.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Na vile vile naomba samahani, unisamee mimi pamoja na mjukuu wangu kwa kitendo alichokitenda kumtendea mpwao. Kwa kweli mimi sijapenda.
Sasa mimi nimelimaliza, lakini nahitaji mfuko wangu wa mpwangu ufike nyumbani.
Mkuu, ondoa hofu, mfuko utafika nyumbani na vitu vyote vitatimia. Vilivyokuwepo mule hakitopungua hata kitu kimoja.
Sawa, mimi nimelimaliza hilo.
Alafu lingine, ile kazi ulionituma niifanye, mimi nimeshaifanya ile kazi tayari. Nimefanya vile ulivyoniambia na mimi ndo nimetenda hivyo hivyo, na mpaka tu sasa hivi sijasikia tetesi ya aina yoyote. Hapo hapo sasa nikaonana na baba yake Shado. Nilivyoonana na baba yake Shado nikajaribu kumpeleleza, akanambia mpaka tu sasa hivi mganga hajatokea na mganga yenyewe hajulikani wapi yupo. Kwa hiyo nikapata uthibitisho kamili.
Basi vizuri sana na kazi nzuri. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ukiwa mshirika lazima ufanye kazi kwa ushirika na ufanye kazi vizuri. Umetetea kikundi, umetetea chama, lakini pia umetutetea sisi. Hapo vizuri.
Basi sawa.
Basi sawa. Kama umefanya hivyo umefanya vizuri. Umehakikisha kabisa mganga hafiki pale.
Basi sawa.